Habari gani mwanafamilia Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Gigy Money bado.
Okay.
Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, wengi wanaonekana kuulizwa na kitu ambacho kakisema.
Sawa.
So kuna maoni hapa wameweza kuyatoa bwana kwa Gigy Money au kwa kitu ambacho amekisema Gigy Money. Tuangalie kwanza hiyo video hapo ambayo Gigy Money imeonekana kuwagusa wengi.
Nini? Nachokijua hata nikisema nini kesho kesho kutwa utakuja. Mimi baba yako, mama yako alikuwa ananinyima. Wewe umenyimwa mtoto wewe. Hii mitandao ipo, kesho itaongea umenyimwa wewe kuja kumuona Maira lini? Lini ulipiga simu na kumuona mwanangu kakataliwa shoga yangu? Kwanza ukipewa mara moja unamrekodi video za miaka 3 ili watu wakuone unashindaga naye. Mtoto kaumwa mpaka kanyolewa nywele kama ana kansa yule kuma. Ulikuja kumuona wewe? Ulikuja? Mpaka nywele zimeota. Ulikuja? Unafikiri nitakuja mtandaoni niseme? Unajua nini kwa ananisaidia? Wengine unafanya nao kazi yani wananisaidia. Hivi wewe unafikiri mimi napenda kuja hapa mtandaoni kuongea ongea shida zangu? Singa unafanya kama nilikuwa nafanya kama basi nini?
Sawa.
So kama ambavyo tumetoka kuona, analalamika kwamba bwana mzazi mwenzake hatoi pesa, mzazi mwenzake bwana hajali mtoto wake.
Sawa.
Anadai kwamba mzazi mwenzake bwana hata mtoto akishaumwa, hata mtoto akiumwa haulizi hata nini, amna.
Mtoto anaumwa nini?
Unacheki, tumetoka kuwaletea pia ujumbe ambao aliweza kuandika pia Gigy Money, akasema kwamba jamani, haunipe hata 30,000 tu kwa mwezi inatosha.
Yupo kimya tu. Kwa ajili ya mtoto.
Sasa huyu hapa anajiita Seno akaja akasema inaumiza sana, single mama tu ndo tunaelewa.
Sawa.
Huyu hapa anajiita Nei akaja akasema mno, inaumiza mno. Maliko akaja akasema kwamba siku mkiwa na heshima kwa wanaume tutawaheshimu na kuwathamini, but kauli zenu zikiwa ni zile zile za hovyo hovyo kama Gigy Money, mtalia sana. Mnajitia mnajiweza, wakati mkiachiwa watoto mpambane nao mnashindwa.
Kwamba mnajitia mnaweza kwamba sisi
Huyu anasema kwamba kauli za hovyo hovyo kama Gigy Money zipi? Za nyuma eti, labda kule nyuma eti.
labda pia kwamba usiache hata Gigy Money anasema kwamba alimwambia kwamba naweza kulea, lakini baadaye kwamba naweza kwa sababu alikuwa anaona kwamba naweza kupambana mimi mwenyewe kukuonyesha kwamba mimi naweza kumlea mtoto bila kutegemea wewe.
Alimwambia zamani.
Ni hivyo
Lakini anasema kwamba vitu ambavyo nilikuwa navifanya maisha ambayo nilikuwa naishi zamani siwezi kuyaishi tena.
tena ya kwa hata zile mambo ya bata siku hizi hayapo, gharama ya maisha imeongezeka.
Anasema kwamba hata kumpeleka mtoto shopping yani siwezi. Nakuwa natamani vitu lakini sina uwezo wa kuvinunua, manake labda sasa hivi anakuwa anaenda hata kwenye mitumba, hata anachukua kule nguo, hawezi kwenda hata Mlimani City, sijui
Yeah. Kwa maana yake pesa hamna. Kwamba mimi ni msanii sawa, lakini kumbuka wasanii tupo wengi.
wengi.
Alafu kila mwaka huwezi kuwa mwaka wako. Kuna kutoka ngoma ka hit, uka trend, ukaongelewa sana nini, ukafanya ukapata tu show kadhaa, mwaka unaofuata ukachalala. Kwa hiyo maana yake
Kwa sometimes pia ni kujikinga. Usimwambie mwanaume naweza.
Lakini pia
Mambo yanabadilika. Unaposema naweza, angalia la kesho. Kesho utaweza?
unakuta kipindi kile unasema hivyo, labda una balance kweli hata labda hata milioni 2, au kwamba kwani shilingi ngapi?
Unao uwezo.
Kwani mtoto mwenyewe ana gharama gani? Kwa hiyo ukajiaminisha kwamba yes, naweza kumlea mwanangu, naweza kupambana mwanangu akasoma. Hapana, mwanaume ni mwanaume tu. Unajua mwanaume ni mwanaume. Sawa, kuna wanawake ambao wanaweza kuwakuza, kutunza na kuwakuza watoto wao wakafika sehemu wanakofika, lakini pia ni sio kama wanapenda mzazi, wanatamani mzazi wao wa kiume angekuwepo.
Anakuwa anafika wakati anasema angekuwepo baba.
Angekuwepo na nini? Yeah. Kwa Zari mpaka wenyewe anafikiaga ana pesa, lakini kuna moment anakumbuka, angekuwa baba yenu hapo angekuwa mnafanya hiki na hiki na hiki. Umeona? Kwa hiyo analalamika, maisha yamekuwa magumu.
Analalamika.
Yaani sasa hii swala hili lilipo, bora baba yenu angekuwepo ndo angesimamia kidogo, ingekaa poa zaidi. Lakini kwa sababu na ana pesa na mabenzi na mabentley ya manini ma range, lakini bado anakuwa analalamika. Sasa ndugu zangu ambao sasa huku chini unakuta unafanya biashara na kamtaji ka shilingi 15,000 alafu unamletea kiburi mwanaume kwamba naweza mwenyewe kufanya hiki na hiki na hiki. Oh, achia kina Esma kusema kwamba wanarudisha ada. Hao ndo wana maduka. Kakake ana pesa. Wakiuza tu matairi ya Rolls Royce ananunua gari.
Yaani mchirizi kukata sio leo.
Uweze kujua ile tairi moja la Rolls Royce ni shilingi ngapi? Hata milioni 20. Moja tu hapa anauza, nampa dadangu Esma mtaji. Tairi lile moja tu.
Ya Mbeya Rolls Royce inauzwa milioni 100. Weka hapo, chukua muda. Sasa kama gari na bilioni used.
Used, tena used.
Sasa kama gari ni ya B na ya si ya kufika pale iligharimu bilioni 2. Sasa taa yake inatoa shilingi ngapi? Si milioni 80, milioni 100. Ile tu ile side mirror ile ya milioni 100. Sasa ukianza kupiga mwanangu ambaye ni hela tosha ile. Kwa hiyo wale hivyo hata wakiwa na kiburi kwamba mimi sitaki ada ya kwako.
Tusiwe tunaongea kwa hasira.
Yeah, unajua hasira ni mbaya.
Au ukijikuta umeongea kwa hasira, rudi haraka.
Tulia kwa.
Sema nisamehe.
Nisamee, nilikosea. Nilisema kwamba kuna wengine pia wanaume wa hivyo, akishasema hivyo asema asante Mungu. Afadhali. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapenda maisha, wanapenda mseleleko, kwani nataka kwamba mimi sitaki gharama yoyote, ni pesa yangu nataka niitumie mimi kama mimi tu na watu wangu wengine.
Kwa sababu kwamba ndo akili yako Mariko, ndo akili yako ilivyokuambia hivyo na ndo uelewa wako umeishia hapo. By the way, kila mtu ulimwenguni anastahili heshima na sio mwanamke tu na sio mwanamke aliyetelekezewa mtoto, kwamba na kila mwanamke aliyetelekezewa mtoto basi ana maneno machafu, na vile tu ni baadhi ya wanaume wanakimbia majukumu yao. Kwa acha kuropoka ropoka hovyo.
Okay? Ya kweli. Sio kila mwanamke aliyetelekezewa mtoto anakuwa na matatizo yule mwanamke. Kuna wengine pia wanaume ambao tunakimbia majukumu yetu. Tunakimbia kabisa ndugu, akasema kwamba hapa nitakufa.
Mwanamke anashikwa hasira.
Anashikwa hasira, yani unakuta hata ujali. Unajua sometimes pia mwanamke labda mwanaume unakuwa na tabia za ajabu. Una nyumbani hata hujaacha pesa, halafu mwanamke amekuona sehemu unakula maisha. Watoto huku nyumbani wameshindia hata viazi, wameshindia ni nini, alafu unakuona unapiga vitu vizibo, unafungua vizibo, mambo na unajipa tu, piga mabia moja, mtoto nyingine.
Kwa sababu kwamba Mariko haelewi single mother inauma. Wewe ndo unakuwa baba, wewe ndo unakuwa mama. Maumivu yake ni makali kuliko kukatwa na kisu.
Yeah. Teseka sana. Watu ambao wanapitia situation ya hivyo ndio wanajua uchungu. Yaani mtu ambaye ameshapitia situation hii.
Mimi nimelelewa na mamangu peke yangu.
Okay?
Mamangu peke yangu. Mimi nimelelewa na mamangu peke yake.
Okay.
Lakini sikuwa naona ugumu.
Yeah, inategemeana pia yeye alikuwa na utiari gani, ameshajipanga kiaje nini kuweza kumlea kijana. Kwa hiyo unajikuta wewe kipindi wewe bado kachali kadogo, yeye tayari ashatengeneza msingi, yani uhakika wa kula mwanangu upo nini vitu kama vile. Kwa hiyo huwezi kuona hata shida, lakini yeye pia huwezi jua alikuwa anapitia anakuwa anafikiria nini, anaweza kuambia. Unajua kuna vitu vingine nikimwambia mwanangu anaweza kaanza pia naye akaanza kulia. Kwa hiyo bora tu acha akawa tu ni acha tu ni mzigo, acha kwamba unajua mimi natamani hiki na hiki, natamani sasa hivi alikuwa mtu akunisaidia.
Akaona kama ni mzigo kwangu.
Sasa angekupata mzee wako angekuwepo, kuna akikwambia vile wewe pia utajisikia vibaya, inabidi avunge kama vile yuko sawa. Lakini anapitia situation gani? Anakuta anaumia sana.
Huyu mwingine anasema kwamba hajui huyu anaongea tu, na huyu ni mmoja wa waliotelekeza watoto wake, kwa sababu haiwezekani aongee hivi. Wakati mwingine sio kwamba umuheshimu, ila ni vile tu hataki kubeba majukumu, alafu wamejiwekea kuwa muache alee, akikuwa atanitafuta tu. Kulea mtoto peke yako inauma, inauma sana, asikwambie mtu. Unaona kauli za mababa yaliyotelekeza watoto, muache alee.
Akikuwa mtoto ananitafuta. Yesu anakuambia mtoto anatafutaga baba. Kuna baba anaweza kutafuta mtoto, yeye ataanza kutafuta babangu yuko wapi. Alafu anakuwa anajipa matumaini akinikuta nishakuwa na pesa mingi, yani unafikiri hata nikataa. Wewe pesa hata inazidi kuwa ile ile ngumu.
Sasa kwamba Mariko, wewe ni mwanaume uliyetoka tumbo moja na mwanaume niliyezaa naye, yaani wewe ni ndugu yake kabisa.
Amempata shemeji yake. Tu ni ndugu yake kabisa.
Mna undugu.
Kauli zake tu ni zile zile za mume wake.
Kuwa na heshima
Hatari sana.
ukiwa na tabia. Ni ndugu lake mume wake yule jamaa.
Hatari sana.